Hujambo mtazamaji wa Lumen TV, karibu katika Hello City, kipindi ambacho kinakujia kila siku muda na wakati kama huu, ambapo unapata uchambuzi wa magazeti mbalimbali yaliyojiri hii leo nchini Tanzania. Lakini kumbuka tunapatikana katika kingamuzi cha Star Times channel namba 317, bila kusahau mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram Lumen TV TZ, lakini pia katika ukurasa wetu wa YouTube Lumen Online TV. Kwa siku ya leo siko peke yangu. Mimi ni Agnes Kisaka, lakini nipo naye Sara Navarana. Sara, habari?
Abe. Salama, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu katika uchambuzi wa magazeti leo tarehe 16 mwezi wa pili 2023.
Kwenye magazeti leo tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa pale nasema Nape atangaza mkakati mpya kushusha bei na kudhibiti bando. Ni habari kubwa hiyo katika gazeti la Mwananchi. Kila mtumiaji sasa kuona matumizi yake kupitia app, lakini kodi pamoja na tozo kupitiwa upya kutoa unafuu kwa watumiaji. Asilimia 17 tu zitatumika. Siasa za ushindani zitanufaisha CCM. Tunaona habari picha ikimwonyesha Rais wa Habari na Mawasiliano, Teknolojia ya Habari akizungumza na wananchi kupitia app hiyo. Lakini taharuki ndege iliyopata itilafu angani, TCAA yazuia kuruka. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Aliyedaiwa kutekwa na kuporwa bodaboda patikana ameuawa. Undani wa habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Ujio wa Lema gumzo Arusha, Wajackoyah naye kutua nchini. Undani wa habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini jinsi mawaziri wanavyopata tabu kuongoza wizara maliasili, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 6. Lakini mawaziri ambao wanapata tabu wamewekwa pale katika habari picha gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema utata kifo cha mfugaji, polisi amejinyonga mahabusu kwa kutumia nguo yake ya ndani. Ndugu wagoma kuzika, waandamana kwa RC wakiwa na sababu tofauti. Habari hii inapatikana pale katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa pili. Lakini serikali yaruhusu kuingiza mchele wa nje ya nchi kukabili makali ya mfumuko. Habari inapatikana katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa 4. Habari nyingine inasema sababu mawaziri kutodumu wizara ya utalii zatajwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Katika habari nyingine hapa chini nasema Yanga SC Feitoto mambo mazuri. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga Feitoto mambo ni mazuri, ni baada ya kusaini mkataba mpya wa shilingi milioni 350 ili kurejea Jangwani. Habari nyingine inasema Mkude akabidhiwa mikoba Kulua Raja. Mbappe atarajiwa kuibeba PSG Ulaya. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la michezo, kurasa za nyuma.
Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa pale inasema ahueni ya maisha, Rais Dr. Samia aruhusu kuingiza chakula sokoni, bei ya poa, vifaa vya ujenzi navyo vyashuka. Lakini wachumi wananchi wapongeza hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya 6. Hatua gani hizo? Unapata habari hiyo katika ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru. Serikali Zanzibar yaeleza azma mageuzi makubwa ya mifumo, habari hiyo katika ukurasa wa 3. Waziri Nape afafanua kuhusu laini za simu zaidi ya 900,000 zilizofungiwa. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 6. Lakini neema yaja watumishi, gazeti la Uhuru, habari katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu afunguka kasi utekelezaji wa miradi, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Pinda asifu amani mshikamano nchini, habari unapata kurasa za ndani katika gazeti la Uhuru. Lakini maagizo ya Dr. Mipango kwa mawaziri, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 6. Habari picha pale inaonyesha bei elekezi kwa kilo za viazi na maharage na nini, unapata habari hiyo katika ukurasa wa nje gazeti la Uhuru. Kurasa za nyuma gazeti la Uhuru, habari kubwa pale inaonyesha wakongwe wafunguka kauli ya Dr. Samia kuhusu pesa watakazopewa ukifunga goli tu hizo pesa unazipata, lakini wakongwe wafunguka kuhusu kauli hiyo. Lakini kichapo alichokipata Yanga dhidi ya US Monastir ya Tunisia wiki iliyopita, habari hiyo unapata ukurasa wa 2. Lakini Rashford Aikosesha amani Barcelona. Habari hiyo unapata kurasa za ndani gazeti la Uhuru. Mbappe anasema tutaitoa Bayern Munich nyumbani kwao. Habari hiyo unapata ukurasa wa ndani gazeti la Uhuru. Lakini Mandonga fiti kumvaa Bosnia, mchezo wa ngumi huo utakaochezwa kati ya Mandonga na Bosnia. Habari unapata katika ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru.
Gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiwa nasema serikali yatoa vibali uagizaji mchele wa nje. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchengerwa apewa mbinu kuimudu utalii, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa 4. Wanaume wasusia wanawake kuzika watoto. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Wanyonge kuelimishwa sheria nchi nzima. Habari inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa 3. Tukague utekelezaji wa miradi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wake wa 3 wa gazeti hili. Samia wafunda chemba wateule. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini katika kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiwa inasema Simba yajipanga kuifunga Raja. Habari nyingine inasema Yanga yaivaa Mazembe kitofauti. Lakini Feitoto anusurika ajalini. Kocha PSG atumaini kupindua meza. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo michezo.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa pale inasema wanaume wasusia mazishi ya wanawake, ni vifo vya watoto wadogo katika kitongoji cha Namanyere wilayani Mlele wadaiwa vinatokana na nguvu za giza na sio surua. Habari hiyo katika gazeti la Majira. Lakini watafiti wanasayansi kutoka nchi 18 wakutana Arusha. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 7. Mvua ya haribu tumbaku Sikonge, habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Majira. UN wanasema watoto milioni 7 wameathirika kote Uturuki pamoja na Syria kutokana na tetemeko la ardhi. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 8. Lakini serikali yatoa vibali vya mchele kutoka nje, habari katika ukurasa wa 4. Precision Air yatoa sababu kukatisha safari zake, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 4. Rais Samia arejesha furaha Magomeni Kota, habari hiyo unapata ukurasa wa 4. Habari picha pale inaonyesha Rais Samia akimwapisha Pinda Chana kuwa waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Kurasa za nyuma gazeti la Majira anasema Simba yawekwa ulinzi kama Guantanamo kwa Mkapa, wailinda dozi Raja, mashabiki watakiwa kujaza uwanja. Habari hiyo unapata ukurasa wa ndani gazeti la Majira. Lakini Yanga wanasema hatutamwangusha rais dhidi ya Mazembe, ni katika mchezo utakaochezwa huo
Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema Samia awanyoshea kidole watumishi, awataka kuacha urasimu mchujo wa ajira katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini aagiza waanze kutoa vibali kwa taasisi za kiserikali zinazokuwa na uharaka wa kuongeza nguvu kazi. Azitaja taasisi kama TRA, TANESCO na REA zinahitaji kufanyia kazi ili kumaliza miradi ya maendeleo kwa haraka. Lakini habari nyingine, Majaliwa asema simamieni mwelekeo wa rais, awafunda wakuu wa idara halmashauri zote nchini na watumishi wa mkoa wa Songwe, awaagiza wakaguzi wa elimu nchini kuendelea kukagua vitabu visivyo na maadili mazuri kwa watoto mashuleni. Shilingi bilioni 63.7 kuleta mapinduzi kiwanja cha ndege Iringa. Jowedu apongeza teuzi za waziri na katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Mpango atoa rai waziri kuepuka vishawishi maliasili. Hizi ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge, kurasa zake za mbele. Lakini kurasa za nyuma za gazeti hili, habari kubwa ikiwa inasema Simba na Yanga kuhamasisha mashabiki mechi za kimataifa. Donge nono la Rais Samia, wachezaji waahidi kufanya makubwa. Hii ni baada ya Rais Samia kusema kwamba atatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli
kwa kila goli. Naonyesha hamasa kweli kwa wachezaji hao.
na wanamichezo kiujumla. Habari nyingine inasema aka kuzikwa Jumamosi, baba yake afunguka.
Nakamata gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, habari kubwa hapa inaonyesha uapisho wa mawaziri Mchengerwa na Dr. Pindi, lakini Dr. Mpango anasema shirikianeni. Awataka mawaziri hao manaibu waziri Kuondoa mvutano wizarani, lakini ataka kasi ili kumuunga mkono Rais Samia. Habari picha inaonyesha pale wakiwa wanaapishwa, lakini anasema Mesira yampongeza Dr. Samia katika uteuzi wa mawaziri. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Rais asikia kilio kupanda kwa bei, yatangaza kushusha bei za vyakula mbalimbali. Habari hii unapata katika ukurasa wa 2 Jamvi la Habari. Na nikihitimisha na Jamvi la Habari Sports, habari kubwa pale nasema Simba yaeleza malengo yake kimataifa, wasisitiza kwa Mkapa hatoki mtu. Tunaona kocha wa Simba pale akisisitiza maneno hayo. Yanga wawazia TP Mazembe kwa Mkapa, Yanga wanapewa joto aona TP Mazembe. Lakini Azam FC kushuka uwanjani na mabingwa, habari hiyo unapata katika ukurasa wa 20 gazeti la Jamvi la Habari. Lakini katika habari za burudani anasema Manara anasema sikuoa mke nilioa shetani. Habari hiyo unapata kurasa za ndani gazeti la Jamvi la Habari. Tumefikia mwisho hivyo wa matangazo haya ya Hello City ya leo tarehe 16 Februari 2023. Usiache kufuatilia matangazo haya kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 317. Huko YouTube unaweza kufuatilia matangazo haya kama Lumen Online TV, Instagram pamoja na Facebook kama Lumen TV TZ. Mimi ni Sara Navarana, nilikuwa na Agnes Kisaka. Kwa heri.